Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote zinazomake headline na kutrendi katika mitandao ya kijamii kupitia hapa hapa chaneli yako pendwa ya Bongo Trending. Leo hii nakusogezea taarifa kuhusiana na msanii mkubwa hapa nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Harmonize, ambaye kwa sasa amekuwa akiwika zaidi kwa vibao vyake ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri, hususan kibao chake cha mwisho ambacho alikitoa kichwa kinafahamika kwa jina la Single Again. Harmonize aliweza kujizolea maarufu kupitia record label ya WCB Wasafi ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Diamond Platnumz, na mara baada ya kujiondoa kulitajwa kuwa na beef kubwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na msanii Harmonize mara baada ya kile ambacho inatajwa kwamba Harmonize alikuwa akinyonywa na uongozi wa WCB Wasafi, lakini swala hilo alikuweza kuishia hapo. Harmonize aliendelea kufunguka mambo mengi ambayo alikuwa akimkuta katika record label hiyo, lakini kwa upande wa pili wa Diamond Platnumz, yani Wasafi, hatukuwahi kusikia chochote ambacho waliwahi kukisema kuhusiana na malalamiko ambayo yalikuwa akitolewa na Harmonize. Lakini tunafahamu pia kuhusiana na tamasha ambalo linakuwa likiendelea kwa sasa la Wasafi Festival ambalo limekuwa likihusisha wasanii wengi kutokea nchini Tanzania, ambapo baadhi ya wasanii wamekuwa wakifanya tamasha hilo, lakini miongoni mwa watu ambao wamekosekana katika tamasha hilo ni pamoja na Ali Kiba, lakini pia msanii Harmonize ambao tunafahamu hawahusiani vizuri na record label ya WCB Wasafi. Sasa swala hilo limeweza kuwa gumzo kutokana na kile ambacho amekisema Harmonize kuhusiana na kukubali kuweza kujiunga na Wasafi kwa ajili ya kuendelea kuperform katika tamasha hilo. Kupitia peji ya Instagram ya Diamond Platnumz ameweza kumposti msanii Harmonize na kudai kwamba Harmonize ameweza kuthibitisha kwamba katika show zilizobakia za Wasafi Festival ataweza kuhudhuria rasmi na ataweza kuperform kama vile ambavyo walikuwa wamemuomba. Na Harmonize pia ameweza kuthibitisha na kudai kwamba swala hilo ni kweli na ataweza kujitokeza rasmi katika show zilizobakia za Wasafi Festival, kwani anachokifanya yeye ni biashara na masuala ya bifu hahitaji tena na hahitaji kuiweka pembeni, kwani ni swala la kuweza kutengeneza pesa kwa sasa na masuala ya bifu waweze kuyaweka pembeni. Swala hilo limeweza kuwafurahisha watu wengi sana kuona Harmonize ameweza kukomaa kiakili na kuamua kufanya kazi pamoja na Diamond Platnumz, ambapo wengi walianza kumsifia Ommy Dimpoz ambaye alitajwa kugombana na Diamond Platnumz kwa kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa tumemwona katika show za Wasafi Festival amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiperform, na wengi wakadai kwamba wanatamani kumuona Ali Kiba pia akiweza kufanya hivyo, kukubali kuperform katika tamasha la Wasafi, kwani ni Watanzania kwa pamoja wanahitaji kuungana ili kuweza kuusongesha mbele mziki wa Bongo Flava kama vile ambavyo wa Nigeria wamekuwa wakifanya kwa wasanii wao, na hadi leo hii tumeona wamekuwa wakifanya vizuri katika nchi tofauti tofauti. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekisema Harmonize lakini pia Diamond Platnumz mara baada ya kukubaliana kwa Harmonize kuweza kukubali kufanya show katika matamasha ya Wasafi Festival ndani ya mikoa ambayo imebakia? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.